Afueni na Krismasi ya mapema kwa zaidi ya wafungwa 60 wanaotumika kifungo katika gereza la Eldoret baada ya idara ya mahakama kutoa agizo la kuachiliwa kwa wafungwa wanaodumu kifungo cha chini ya miaka 3. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anatuarifu.
Maafisa wa idara ya mahakama walijumuika na mahabusu katika gereza la Eldoret katika kile kilichoonekana kama mipango ya mapema ya Krismasi, na hapa wakawadokezea habari njema.
Kutimiza hiyo amri ya jaji mkuu, na tukapata katika mahakama yetu ya Eldoret zile ripoti zilikuwa tayari, na ripoti tulipata kutoka gerezani, tulipata kupeana nafuu kwa waende kifungo ya nje, wengine tuliwaachilia hata kutoweka kifungo ya nje kwa sababu walikuwa wameserve ile wakati ambao unatakikana kwa katiba na sheria.
Habari hizo zilipokelewa vyema na wafungwa.
Nichukue tu nafasi hii pia kusema kwamba siku ya leo wengi wetu tunatabasamu jinsi ulivyotuambiwa, tumetabasamu na kwa hakika siku ya leo tumetoa uwe ufungu ambao tuko naye, tujue kwamba Mungu ni mwema.
Tumefurahia na pia hata nasi tunawatakia Krismasi njema na Mungu awafunike na damu yake ili tunapokutana tena mwaka ujao tuwe mtusikize hata nasi kule kotini. Mbarikiwe.
Hata hivyo, jamii imetakiwa kutowabagua watu hao watakaporejea nyumbani.
Hii ni ishara kwamba kuna mabadiliko ambaye serikali imeona, koti imeona, na mahali ambapo wamekuwa wameona mabadiliko.
Hatua hiyo pia inalenga kupunguza msongamano katika magereza. Gabriel Kudaka, NTV.